Kwa majina naitwa Sofia Lameki, nakaa kijiji cha Chembeli, mkoa wa Shinyanga. Nilijifungua mtoto akiwa na tatizo. Tatizo lake, ngozi yake kwenye tumbo ilikuwa ni laini nyepesi, yaani utumbo wake ulikuwa unaonekana ukiutizama. Baada ya siku pale nilipojifungua akaniambia niende Shinyanga. Nimefika Shinyanga nikaambiwa niende Bugando. Nimefika Bugando pale ndo tukaanza matibabu, ndo ikawa ngozi yake inakuwa inavutika, ikawa inakomaa kwa kupitia dawa, sindano. Badala ya hapo mtoto tulikaa baada ya mwezi mmoja pale Bugando. Baada ya hapo mwezi mmoja walituruhusu tuje nyumbani, tukawa tunaenda kliniki tena, tukawa tunarudi kliniki baada ya miezi 2 tunarudi kliniki. Mwisho wa siku niliwaambia, jamani, mimi sina uwezo wa kuwa nakaa miezi 2 tu narudi Bugando, inabidi mniongezee miezi. Wakaniongezea wakanipa miezi 4, nikawa nakaa miezi 4, watano naenda tena wanamwangalia hivyo. Kwa sasa hivi mtoto ameshafikisha umri, na mtoto kwenye ile tumbo ilikuwa nyepesi, linazidi kutanuka na maumivu pia anapata, na usiku silali, anakohoa tu mtoto, na sina msaada wowote, na mtoto anahitaji afanyiwe operesheni. Na hospitali msaada nilioenda kupata nilipewa tu cha kumfunga ili tumbo lisiendelee kutanuka, lakini maumivu mtoto anayapata na sina msaada wowote. Mtoto anaendelea kuwa na maumivu tu, mtoto anahangaika tu, anahangaika tu mtoto, maumivu anasikia kwenye hilo tumbo, na sina msaada wowote. Jamani, naombeni mnisaidie.